Popote atakapokuwepo kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un, kwenye msafara wake lazima kiwepo choo. Choo hicho maalum atakitumia kwa ajili ya kutoa haja ndogo na haja kubwa. Hii ni njia maalum ya kumlinda yeye rais ama kiongozi wa Korea Kaskazini dhidi ya dunia ya kibepari, kwani watu wanaweza kutumia mkojo ama kinyesi cha kiongozi huyo katika kutengeneza silaha za kibiolojia, silaha ambazo zitaweza kumuua ndani ya sekunde chache tu ikiwa zitamfikia. Hivyo ili kuepukana na hayo, watu hawa wameamua kuja na njia mbadala ambayo itamfanya kiongozi huyo asiingie kwenye vyoo mbalimbali kisha akaacha haja yake hapo. Hilo ni moja kati ya mengi ya kushangaza na ya kustaajabisha kuhusiana na kiongozi huyo. Leo nitakusimulia baadhi ya mambo ambayo pengine unayafahamu ama huyafahamu kuhusiana na Kim Jong Un. Mimi ni Mustafa Mtupa, tafadhali ungana nami kwenye makala hii. Usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike kadri uwezavyo. Hadi sasa ninavyozungumza na wewe, hakuna anayefahamu tarehe na mwaka kuzaliwa wa kiongozi huyu, ingawa watu wamekuwa wakikisia na kufanya makadirio. Mwaka 2016, idara ya hazina ya Marekani ilieleza kwamba Kim Jong Un alizaliwa tarehe 8 Januari mwaka 1984. Jambo hili lilipingwa na baadhi ya mashirika ya utafiti ambayo yalidai kwamba kiongozi huyu alizaliwa kweli Januari 8, lakini alizaliwa mwaka 1983 badala ya 84. Ripoti mbalimbali na tafiti ambazo zimefanyika zinaeleza kuwa kiongozi huyu hupendelea sana kula, tena hupendelea kula jibini kuliko kitu chochote. Kisha muda wake mwingi huutumia kuvuta sigara kubwa, sigara ambazo maarufu pale nchini Marekani, sigara zenye rangi ya kaki. Na muda mwingi utakapomuona kama hayupo kwenye mkutano maalum, basi atakuwa peke yake akivuta sigara hizo. Lakini kiongozi huyu anasumbuliwa na tatizo la uzito kupitiliza. Uzito huu kupitiliza unatokana na tabia yake ya kula kupitiliza. Hivyo moja kati ya vitu ambavyo amekuwa hatanii ni pale inapokuja swala la msosi. Kim Jong Un anakula mpaka ahakikisha kwamba tumbo lake limeshiba. Na hii ni miongoni mwa tabia ambayo inadaiwa kuwa alikuwa nayo tangu akiwa na umri mdogo. Kati maandiko mbalimbali kutoka media nyingi barani Ulaya na duniani kote na dunia kwa ujumla ikimtambua Kim Jong Un kama mmoja kati ya viongozi makatili na madikteta kuwahi kutokea. Rekodi na ripoti kutoka huko nchini Korea Kaskazini zinaeleza kuwa ripoti hizo sio za kweli, bali Kim Jong Un ni rafiki wa binadamu wenzake na raia wake pamoja na watu ambao wanamzunguka. Mwaka 2017 wakati wanafanya jaribio la kurusha makombora ya masafa marefu, akiwa na kundi la maaskari ambao hawakuwa na vyoo vikubwa, Kim Jong Un baada ya jaribio hilo kufanikiwa alionekana kuwa ni mwenye furaha. Wale maaskari ambao walikuwa nyuma yake wakiwa wanafuatilia ama wanahakikisha zoezi hilo linafanyika kwa usahihi, nao walikuwa na furaha. Askari mmoja akamlukia Kim Jong Un mgongoni. Kim Jong Un hakuonyesha ishara yoyote ya kuchukizwa ama ya kukasirishwa na kitendo hicho. Ripoti zinadai kwamba hilo lilikuwa ni tukio la ajabu kuwahi kutokea, kwani hapo awali hawakuwahi kumwona mtu akimrukia kiongozi huyo, bali isipokuwa kama anahitaji kichwa chake kitenganishwe na kiwiliwili mara moja. Lakini hilo liliwezekana, na hii ikazua mjadala kwenye vyombo vingi vya habari. Wengine wakadai kwamba hiyo ilikuwa ni propaganda za kumuonyesha kwamba rais huyo ni rafiki wa watu wengine. Lakini ukiachana na tukio hili, katika nyakati tofauti tofauti huko Korea Kaskazini, baadhi ya sehemu ambazo Kim Jong Un huwa anatembelea, basi raia walikuwa wakionekana wakimsogelea karibu kabisa, na wengine alikuwa akishikana nao mikono. Hii ni kuonyesha kwamba kiongozi huyu ni rafiki wa watu, ni mpenda watu. Mara kadhaa Katika mikutano mbalimbali ambayo amekuwa akiifanya huwa yupo pembeni na mtoto wake wa kike. Mtoto huyu nitakuja kumzungumzia hapo baadaye kidogo, lakini amekuwa akionyesha upendo mkubwa mbele ya mtoto wake kiasi cha kwamba kuonyesha kwamba yeye ni baba bora. Ingawa media na vyombo vya habari huko barani Ulaya vinadai kwamba hizo ni propaganda tu za kumwonyesha kwamba kiongozi huyo anajali na hana huruma, lakini ukweli amejivika vazi la kondoo na ndani yake kuna roho ya chui mkubwa tena mwenye hasira. Kim Jong Un inaeleza kuwa ni shabiki mkubwa wa michezo mbalimbali, tena hupendelea zaidi mchezo wa mpira wa kikapu na hupendelea kuangalia sana ligi ya kikapu ya NBA. Na alipokuwa na umri mdogo alikuwa akimshabikia mchezaji wa zamani wa kikapu Michael Jordan. Na kwa sasa inaeleza kuwa yupo kwenye urafiki na mchezaji wa NBA aliyestaafu Dennis Rodman. Na mara kadhaa Dennis ameonekana nchini Korea ya Kaskazini akienda kufanya mazungumzo na Kim kutokana na urafiki mkubwa ambao upo kati yao. Pia lazima ukumbuke kwamba ndani ya Korea Kaskazini ndipo panapopatikana kiwanja cha pili kikubwa zaidi cha mpira wa miguu duniani kuwahi kutokea. Kiwanja hiki kinaitwa Rungrado May Feast Stadium ambacho kina uwezo wa kuingiza mashabiki wasiopungua 114,000. Hiki ni kiwanja cha pili kwa ukubwa ukiacha kile kiwanja kilichopo kule nchini India ambacho ndio kinashika namba moja chenye uwezo wa kuingiza mashabiki wasiopungua 130,000. Lakini tafiti zinaeleza kwamba kiwanja hiki ambacho kipo Korea Kaskazini kina uwezo wa kuingiza mashabiki wasiopungua 150,000. Kutokana na sheria kali ambazo ameziweka ndani ya nchi hiyo, tafiti mbalimbali zimebaini kwamba kiongozi huyu ameua watu ama ametoa hukumu za watu wasiopungua 300 kunyongwa kutokana na kukiuka sheria hizo. Miongoni mwa hao 300, 140 kati yao walikuwa ni viongozi wa serikali ya nchi yake. Tangu alipochukua madaraka rasmi mwaka 2011, idadi hiyo ndipo ilipoanzwa kuhesabiwa hadi kufikia sasa. Na mmoja kati ya watu ambao waliuliwa ama walinyongwa katika kipindi chake ni mjomba wake aitwaye Jang Song Thaek ambaye alifariki miaka miwili tu baadaye, yani mwaka 2013, tangu Kim Jong Un alipopewa madaraka ya kuongoza nchi hiyo. Jambo la kustaajabisha ama la kushangaza, Kim Jong Un huwa hahitaji kuitwa rais. Mwenyewe anajiita kiongozi. Anaamini kwamba yupo kwenye madaraka kwa sababu tu ya kuongoza watu na sio mtawala wa kisiasa. Hivyo hapendelei kusikia akiitwa rais wa Korea Kaskazini, bali hupendelea akisikia anaitwa kiongozi wa Korea ya Kaskazini. Yeye anaamini kwenye siasa za ujamaa, siasa za kila mtu kuwa sawa juu ya mtu mwingine, ijapokuwa unahitaji tu mtu mmoja ili awe kiongozi wa wengine. Kim kwa sasa yupo kwenye ndoa na alimuoa Ri Sol-ju mnamo mwaka 2009, na ilipofika mwaka 2012 alifanikiwa kupata mtoto wa kike aitwaye Ju-ae. Mara tu baada ya kuzaliwa, inaelezwa kwamba Kim hakuishi nchini Korea Kaskazini, bali aliishi sana uhamishoni. Aliishi nchi za Uswizi na mara kadhaa alikuwa akienda nchini Marekani kwa ajili ya kufurahia maisha ama kucheza michezo mbalimbali. Na baada ya hapo akiona umri wa miaka 17 ndipo aliporudi nchini ya Korea Kaskazini, ambako alikaa kwa muda wa miaka miwili hadi mitatu kabla ya kuoa, kisha baadaye kutawazwa kuwa kiongozi wa nchi hiyo. Kim hakuwa mzuri sana kwenye mahesabu, lakini alikuwa akipenda sana masomo ya muziki, na ndiyo alikuwa ameweza kufaulu kwa maksi za juu zaidi alipokuwa chuoni nchini Uswizi kuliko masomo yote yale.
Hivyo kwa tafiti hii ya kwamba Kim alifaulu kwa maksi za juu za masomo ya muziki pale alipokuwa chuoni huko barani Ulaya, inaelezwa kuwa huenda anapendelea sana kusikiliza muziki awapo Ikulu ama anapokuwa kwenye mizunguko yake mingine. Haya ni machache kati ya mengi tuliyoyakusanya na kuyadadavua kuhusiana na kiongozi huyu, tabia zake za kila siku. Mimi ni Mustafa Mtupa. Tafadhali kama umeenjoy video hii usisahau kusubscribe, kukomenti, kushare na kulike kadri uwezavyo.